Alladhi khalaqa al-khalqa fa'abda'a wa khalaqa al-khalqa fa'asna'a kallama Musa fa'asma'a tatajalla liljabal fataqatta'a wa wahaba wa naza'a la radda liman wada'a wa la mudhiyan liman irtada wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika ma'a Muhammadan abduhu wa rasuluhu ladaa wa wadaa wa ba'd. Ni fursa ya kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wamepelekwa peponi na inshallah tuipate pepo. Ukiangalia tangu asubuhi ni yale mafundisho ya maswahaba waliokuwa wakisimulia. Mmoja ya maswahaba anasema, nimetembelea baadhi ya watu kama wale walokuwa wakikaa na wafalme wao. Marartu ala Kisra wa Kaisara, nimepita kwa Kisra na Kaisara, wafalme wale wa Rum, wafalme wale wa Italy, lakini nikawaona watu wale wakikaa na wafalme wao, wakicheka nao, wakinywa pombe moja. Lakini famara aitu kauman, sikuona watu kama wale watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wako chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaannahum fi ruusihim tuyur, kana kamba katika vichwa vyao pana ndege wametua. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akikaa na maswahaba zake, basi wale maswahaba kana kwamba katika vichwa vyao pana ndege, hakuna yoyote mwenye heka heka. Ndio maana utaona tangu imeanza hafla hii watu wote wakitulia, wakipata ladha ya maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakipata faraja katika herufi za Qur'ani, namna makamati yanavyopita. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe na yawe sehemu ya mema, lakini pia na thawabu hizi zimrejee shekhe wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu Sheikh Maulid. Mifano mnayo mingi. Ukiona daraja kubwa linajengwa na Wachina, wanaanza kutandika vitu gani, wanaanza kuweka vyuma vya aina gani, kisha wanamwaga zege kiasi gani, wanatumia simenti kiasi gani, kisha ile daraja linastahamili, magari makubwa yanapita daraja. Lakini ukitaka daraja dogo, tengeneza mbao, miti, alafu pitisha gari kubwa kama litastahimili. Ndivyo ilivyokuwa daraja ya mashekhe zetu, wanatafuta daraja ya juu mpaka wakafika katika martaba za juu, na katika martaba hizo walizofika Mwenyezi Mungu akawajalia wakawa katika wale ambao Qur'an ilivyosema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Lakini kama hujafika huko, huwezi kwenda katika daraja kama hizo. Na daraja zinaanza zikiwa na umri mdogo. Ukiwa na umri mdogo, anza kutafuta daraja, kutafuta daraja, utaipata, utaipata mpaka utakuwa katika sehemu iliyokuwa ni ya juu. Tembelea wema ili uweze kuyapata mema, lakini ukiwa mchoyo wa kuwatembelea wema, basi mema huwezi kuyapata. Ukiwa mchoyo wa kuwafata wema, ima kwa maneno yao, ima kwa vitabu vyao, ima kwa adhkari zao, ima kwa mafundisho yao, huwezi kupata chochote. Utakapowapenda wema, kaa chini kwenye adhkari walizozifanya, kaa chini katika uradi walioufanya, kaa chini katika visomo walivyovifanya, basi utasogea, utasogea na utakuwa mfano katika wao, kisha utafika katika ile daraja ya wema waliotajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mafundisho yaliyokuwa mazuri, na mafundisho hayo tukiyashika tutakuwa mbali. Aliposema, lau anfaka ahadukum mithla dhahaba uhdin Lau katika nyie mkatoa mali zenu, mali hizo zikawa thamani ya dhahabu, dhahabu hizo zikawa ni sawa na mlima wa Uhudi, hamwezi kufikia nusu ya sahaba wake. Angalia, milima ya Uhudi ni mikubwa. Huku tunaweza kukatoa mifano, labda hii milima yote ukiunganisha, kwa sababu milima ya Uhudi inakwenda karibu kilomita 9 na kitu, na ni mikubwa milima ile. Sasa Mtume anatufundisha, anasema sallallahu alayhi wasallama, yoyote katika nyie atakayetaka afanane na sahaba wangu akatoa dhahabu zikawa zenye kufanana na milima hiyo, hawezi kufikia nusu yake. Katika sisi nani anamiliki dhahabu? Kama mlima huu tu mdogo ukawa unamiliki dhahabu kisha ukazitoa, yaonyesha daraja ya waliokuwa naye maswahaba radhiallahu anhum. Miongoni mwa wema waliotangulia walifika Madina wakakaa miaka 10 hawakuvaa viatu. Miaka 10 hawakuvaa viatu. Kwa sababu gani? Huenda akaweka mguu mahali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka, huenda akakaa mahali Mtume alipokaa. Anatafuta daraja tu. Someni baadhi ya visa, hata katika baadhi ya vitabu ameandika Imamu Shafi'i rahimahullah. Muhammad bin Idrisa Shafi'i alipofika Madina alikaa kwenye kaburi la Imam Malik siku 40. Anatoka pale anakwenda kuswali Masjidi Nabawi, anarudi pale siku 40, anatafuta daraja. Na mengi katika hayo, hatuwezi kusema mengi, yatoshe katika hayo. Yoyote anayetaka daraja, basi tafuta wakubwa upate daraja, na ili daraja yako iwe kubwa, basi tathmini au weka thamani ya daraja kubwa lolote unalolijua. Nenda kaangalie Wachina wanavyolitengeneza, wanatanguliza nini, wanapangaje, wana winchi za aina gani, wanafanya nini. Utakuta daraja linajengwa miaka 2, lingine miaka 3, daraja tu miaka 3. Si basi tujenge siku 3 tuliache. Magari yote yatakuwa yanapata ajali. Sawa eh? Kwa sababu wewe unataka daraja, basi ijenge muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Ndio maana utaona Qur'an imeteremshwa miaka 23, miaka 13 katika mji wa Makka na miaka 10 katika mji wa Madina, ikilea nafsi za watu. Watu wanakunywa pombe na Qur'an imeteremka, na wanaendelea kuswali na Qur'an imeteremka na pombe wanakunywa. Ya ayyuhalladhina amanu la takrabu salata wa antum sukara. Watu wakawa wanakunywa pombe na Qur'ani inashuka, wakawa wakienda kuswali, ikikaribia wakati wa swala wanaacha, kwa sababu aya inawataka ikikaribia swala waache pombe kisha wakaswali. Kwa hiyo ikifika swala ya Isha wanakunywa, ikikaribia fajiri wanaacha. Imani haikuthibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya alfajiri anaijiwa na maswahaba. Baada ya sahaba mmoja kunywa pombe haikuisha kichwani, akaenda akaswalisha swala ya alfajiri, akaswalisha na kul ya ayuhal kafirun, suratul kafirun, akasoma kul ya ayuhal kafirun, akaendelea kuzichanganya zile aya, wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma wala ana abidu ma abattum wala antum abiduna ma abud. Sasa akachanganya. Maswahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, swala yetu imeswihi. Kwa sababu gani unauliza? Aliyotuswalisha kachanganya kwa pombe iliyokuwa imebaki kichwani. Basi kwa nini usitafute kwa Mwenyezi Mungu? Maswahaba miongoni mwao Omar bin al-Khattab akiwaambia, basi huenda ikawa kuna wahai, kama tunakatazwa tukatazwe. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Malezi, wanalelewa watu wawe na daraja ya juu.
Na sisi ili tuipate daraja ya juu lazima tuwe wapole. Sawa, eh? Leo utakutana na kijana ana ukorofi kwa baadhi ya afali za lugha anazofahamu. Utakutana na kijana amevaa kitu cha ajabu. Kama kule Arusha sasa hivi mtihani, pikipiki zile zimefungwa sijui nini, kila mmoja ina mlio tofauti na nyingine, anakwaza mji mzima. Kijana dhaifu tu huyo huyo, hiyo pikipiki ikimwangusha anakaa hospitali miezi 3. Lazima tuwe wapole na tujaribu kukaa na watu kwa wema. Wallahi, mnapoweza kukaa katika daraja za wema mtapata mema. Mtakapokuwa wabishi, basi hamuwezi kupata chochote. Ikiwa wewe unahisi wewe una ibada sana, basi ukakutana na mtu hana ibada sana, jishushe. Nilikuwa namwambia ndugu yangu, sasa hivi mimi basi ilitakiwa niwe na uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu naweza nikasafiri nchi nzima nikasimamishwa na nikamuomba yule polisi akaniachia nikaenda. Kwa hiyo ilikuwa ina uwezo wa kukimbia kwenye 50 nikakimbia na 160, lakini nimekuwa muoga sasa. Nikifika kwenye 50 napunguza, nafata ile 50, sheria inanitaka. Lakini nina uwezo mimi wa kwenda kwenye ile kibao cha 50 na yule polisi nikamtaja mimi ni fulani ni fulani na asinizuie. Lakini haifai. Lazima uwe mpole, lazima uangalie daraja unaitaka ni daraja gani. Kwa heshima iliyokuwa kubwa, kwa kuwepo Sheikh Uthman ni katika mashehe wanaotulea na ni mashehe waliokabidhiwa na taadhima kutoka makao makuu, kuwepo kwa kaka yetu Sheikh Muhammad na kuwepo Sheikh Kisisi. Hawa wote ni heshima kwao kutoka makao makuu ya Zaharau. Pale nyuma ya lile bati mnaloliona pana bweni pale, na nyie ndio wafariji wa ardhi hii. Kesho ondoka, hatuna tunachopata. Wameomba hawa ndugu zangu, hiyo daraja mimi sijafika, lakini sauti imeniambia usifanyaje. Sheikh Kisisi huyu Sheikh Kisisi anaweza akasema chochote kuhusu mimi na sipendi aseme. Zile madarisi zote kubwa za Tanga, kuna saa sisi tunakwenda saa 8 ya usiku tunagawa pesa wote wanaokuwa misikitini. Tunatafuta nini? Daraja tu, hatutafuti ria. Ria hamna kwenye kutoa. Nani alokuambia kuna ria kwenye kutoa? Hakuna. Yaani mimi nitoe pesa zangu afu niambie kuna ria? Hakuna bana hiyo ria. Si ni kazi ile tu. Yaani eti mimi nikupe 50,000 alafu niseme ria? Hakuna kitu kigumu kwenye maisha kama kutoa. Kama ni rahisi jaribu. Alafu wakati unatoa ile laki sema ria. Unajua.